Komba rafiki yangu, jana siku na mtu alipiga simu yangu, alafu hata sielewi, yani hata simuelewi.
Yaani kwa kiwango hiki tulichofikia saa hizi Kimaro, yaani simu zako zina maisha kuliko hata wewe mwenyewe.
My Lord.
Acha utani basi Komba, hii kitu ni serious kweli. Huyu mtu alijua kila kitu.
Uwe naye bwana, kila kitu gani?
Yaani huwezi kuamini, alijua kuhusu mimi na wewe, lakini pia alijua hata tuliokuwa tunazungumza. Yaani sielewi, yani alijuaje juaje kwamba tunaongeaga nini?
Sawa, hiyo lakini ina maana moja.
We naye ipi?
Kuna mtu lazima yuko wa karibu sana anatoa taarifa.
Sasa ni nani huyo Komba lakini? Mbona yani kwa kweli hii ni kazi. Nani?
Hilo ndilo swali sasa la kuuliza, nani? Na jibu lake linaweza kuumiza kweli hadi.
Yaani saizi kwa kweli uaminifu wangu umeshuka sana. Kila mtu namshuku tu mbele yangu. Yaani saizi nilipofikia, najua mwenyewe.
Yaani usishangae katika mchezo huu hata mtu unayemwamini, unayelala naye kitanda kimoja, anaweza kuwa sehemu ya tatizo.
Hiyo ndo shida sasa. Yaani inawezekana hata unakuta ni mtu ambaye yani ni tunamtegemea kabisa, tunamuwaza vizuri. Hivi ikitokea kama mtu akatokea kama hatumtarajii kabisa, labda ndo yeye.
Na huyo ndio atakuwa mtu hatari sana, maana atatuvuruga wote ubongo.
Yaani da.
God have mercy upon us.
Ila basi kwa sasa mimi nitajishuku mwenyewe ili nione kama niko salama.
Asha, kuna kitu nataka nikuulize. Bila shaka shoga yangu, niulize. Kwani wewe hujui chochote? Yaani wewe unajua nini kuhusu hii hali? Yaani hii hali yote. Unamaanisha nini? Usinifanye basi mjinga basi Asha. Unaonekana kujua mengi kuliko unavyosema. Mimi nachojua jamani ni kile tu ulichoniambia, hamna kingine. Asha, Asha. Hapana, kuna kitu unaficha. Na nikikijua. Asa jamani Chikunde, kwani unanishuku mimi? Kwa sababu siku zote kila nikikaribia ukweli, wewe ndiye unainituliza. Kwa nini unanituliza? Kwa nini unanikataza? Kwa nini yani unaonekana huko mbele sana ya wakati? Sasa mbona hujiambii kwamba labda ninakulinda? Yaani wewe unaniwazia mabaya tu kwamba mimi labda niko mbele ya wakati. Wakati gani? Mimi nakulinda labda. Au labda unalinda kitu kingine chenye maslahi yako. Yaani wewe nakuhisi vibaya kwa kweli. Asha, hapana. Jamani.
My Lord.
A few moments later.
Nimeanza kuwa na wasiwasi.
Kwa nini sasa Salumu?
Aisee Hasani, yani kuna taarifa zinavuja.
Kwa hiyo ina maana kuna msaliti.
Ndiyo, na ndiyo kinachoonesha hicho. Yaani inaonesha kabisa na si mtu wa mbali.
Okay, sawa, tuanzie labda wewe unamshuku nani?
Kwa sasa hivi namshuku kila mtu.
Kwenye mchezo huu bwana, hey, hilo ndo tatizo. Yaani huwezi kumwamini hata rafiki yako. Yaani kwenye huu mchezo, ni kuwa makini tu na kujiangalia mwenyewe maisha yako.
Sasa lakini eti Hasani, yani kama msaliti yuko juu yetu.
Basi sisi wote tulioko chini yake ni wahanga, tutaangamia hivyo. Yaani unadhani nini kitafuata Salumu?
Da? Afande Andunje, nina uhakika sasa kuna mtu anatoa taarifa ndani yetu. Yaani haiwezekani hata sisi tunajulikana kwa haraka sana.
Inspector Mroso, unachomaanisha yani inawezekana kweli eh?
Wewe kwani Afande Andunje huoni kila hatua tunayopanga inajulikana mapema?
Kwa kweli Inspector Mroso, hiyo ni hatari sana.
Ndio maana imefikia kiwango kwamba yani sasa hivi hatujui nani wa kumwamini.
Sasa Inspector, tufanye nini?
Sasa hivi tutaanza kuwachunguza watu wetu wenyewe. Lazima tujichunguze wenyewe kwanza ili tujue shida iko wapi, nani anatoa information zetu, nani anapeleka taarifa huko, zinajulikana mapema sana.
Lakini Inspector Mroso, mimi sishauri hivyo bwana. Yaani hiyo inaweza kuleta mgogoro mkubwa sana.
Kwa kweli kwa sasa bora mgogoro kuliko kuendelea kupoteza kesi.
My Lord.
A few moments later.
Halo? Nimeona hali imeanza kuwa ngumu, wanaanza kushuku kila mtu.
Hiyo ni kawaida. Kadri ukweli unavyokaribia, hofu inaongezeka. Kwa hiyo usijali Asha, yaani wewe endelea kufuatilia hivyo hivyo.
Chikunde ameanza kunishuku.
Asha, hiyo ni hatari sana. Hiyo haipaswi kutokea kabisa. Jitahidi tena jitahidi kabisa, hayo yasiendelee. Jitahidi.
Nimejaribu kumtuliza lakini Anaonekana kubadilika.
Okay, sawa Asha, usijali. Basi wewe badilisha mchezo. Kwa sasa hivi mwelekezee mchezo mwingine.
Unamaanisha nini?
Fanya juu chini, umpe mtu mwingine wa kumshuku. Yaani aanze kumshuku mtu mwingine tofauti kabisa na wewe.
Ehe, kama nani?
Asha, fanya juu chini aanze kumshuku Komba. Komba kwa sasa.
Jamani, Komba. Kuna kitu hakiko sawa hapa, naanza kuona ukweli. Na ukweli huo utakuwa uko karibu sana na mimi. Na hawa wanaonizunguka hawa marafiki zangu hawa, ndo na wasiwasi nao. Kuanzia Kimaro ambaye ni mume wangu na huyu Asha huyu. Ngoja tu, nitafanya yote, yani nitafanya kwa kila kitu, nitagundua tu, subiri. Ila.
Eh?